Kijiji cha Kikwete, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe,
Okay. Ndio. Unasema?
kata ya Malumbo.
Ndio.
Nimekuja eneo la tukio ambako inasemekana yuko raia mmoja ambaye amepigwa risasi na askari wa maliasili.
Ndio.
Taarifa ambazo tulikuwa tumepata awali walisema amepigwa risasi tatu, moja iko kwenye kipanda uso, nyingine kifuani. Wananchi wamehesabu matundu yaliyopigwa risasi kwenye mageti ya nyumba na kwenye kuta, wamekuta matundu 28 ya risasi. Sasa niko na mmoja wa wananchi hapa, ninaomba uzungumze naye.
Kwa majina naitwa Ali Mlibwi. Majira ya saa 2 kasoro asubuhi hivi leo kumetokea tukio la askari wa maliasili kumpiga risasi raia mmoja hapa kijiji cha Kikwete. Asubuhi huyu ndugu aliopigwa risasi alikuwa akatokea maeneo ya Chanika, alikuja hapa kijiweni akatukuta asubuhi kabisa hiyo saa 1 naenda saa 2. Basi kasimama na kutusalimia salimia hapa, maana tunamjua au tunajuana. Tusalimia yani hata sekunde, yani tuseme hata dakika moja nyingi, imetoka gari ya maliasili imeingia moja kwa moja mpaka kijiweni hapa, kuingia mpaka kijiweni akatitilisha raia. Basi raia wengine wamekimbia, wengine wamebaki. Basi marehemu pia naye alibaki. Kwenye kubaki, askari waliposhuka kwenye gari wapiga mitutu, tulieni, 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 wamepiga risasi. Sasa sisi tusiojua mazingira ya risasi, lakini zimeunguruma, yani kama vile tuko Pakistan, zimeunguruma risasi chungu mzima. Mwisho wa siku mpaka marehemu namuona kaanguka chini, wale mabwana wameingia kwenye gari yao na kukimbilia Kisarawe. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa taarifa hiyo kijiji cha Kikwete ni hivyo, saa 2 asubuhi askari wa maliasili kweli wamekuja hapa na wamepiga risasi hizo na kumuua raia mmoja.
Na kwa maelezo sasa, wenyewe walivyofika hapo walimuuliza chochote ama walimimina tu risasi?
Kwa maelezo na maana hapa kumuuliza chochote, walivyofika yani ikatokea ambushi hapo, hakuuliza, yani hakuna mahojiano. Wao walivyofika wamemwaga njugu takribani kwa haraka haraka wanafika kama kwenye 9-10 na wakupiga watu wengine, na maana ni huyo, maana na yeye alikimbia wakafika mbele akasimama. Kwa hiyo walikuwa wanamlenga, kwa hiyo kwenye kumlenga wakapiga mageti ya watu ya feremu za nyumba, yani walikuwa wanapiga ovyo ovyo kwenye hoteli, yani risasi kote huko zilikuwa zinafika. Hakufanya tukio, ila kwa muongozo jinsi ulivyo, na maana wale ni askari wa maliasili, ina maana ile zoezi nilipo wanakamata pikipiki zinazobeba mkaa. Kwa hiyo wao kwa matukio yao wanadai kwamba yule mbeba mkaa, kwa hiyo pikipiki yake ilikuwa na miroba tupu. Ina maana wao wanadoria kukamata watu wanaofanya biashara ya mkaa, lakini kumkuta na mkaa wala hiyo Honda wakaikuta na mkaa, ila tu kwa sababu pikipiki yake ilikuwa na miroba ya mkaa, basi wakamchukulia moja kwa moja huyu ni mhalifu. Na maana alikuwa sio msituni, ni barabarani kapaki. Kwa hiyo wao walizani, nina imani kwamba yule ni mbeba mkaa, lakini alikuwa na maroba hapa kijiweni cha bodaboda, na ndipo alipokuja na paki na kusalimia. Kwa hiyo wao nina imani hao maliasili walizani labda au sangine tatizo lao wao wamejua kwamba labda ni mbeba mkaa. Hao mabwana wanatuonea, na mwisho wa siku na maana sasa tunakuja kupigwa marisasi mpaka majumbani. Hivi jamani, tutakuwa nchi gani jamani? Hii Tanzania kweli ndio ina amani kama hivi jamani? Tunatangaziana amani, lakini mpaka vijiweni vya mabodaboda nakuja kupigwa risasi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, ili jambo naona ulifikisha huko juu huko makao makuu, na imani kwenye vyombo vyote virusha, hata Mama Samia mwenyewe kweli na maana asikie ama aone ni kweli, na maana tunaonewa wananchi, tunaonewa, tutatokea wapi? Tanzania yetu hii ya amani, shida iko wapi mpaka tunashikiana mtutu? Na maana baada ya mwili hapa, mwili wakachukuliwa mwili, tuliripoti jeshi la polisi, na maana alipelekwa hospitali Maneromango. Jeshi la polisi lilifika Maneromango, wakafanya taratibu zote, jeshi la polisi wamechukua mwili, na hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe mwili upo Kisarawe.
Kwa majina naitwa Ali Ramadhani Luombo.
Ndio Ali, wewe umeshuhudia nini?
Tulichokishuhudia kwamba asubuhi kuna raia mwenzetu aliyotokea Chanika akifika hapa kijiweni kwetu akiwepo akitusalimia kama bodaboda tuliokuwepo tumekaa kijiweni,
Ndio.
lakini cha ajabu ikafika gari ya polisi Ya maliasili kufika hapa wakaanza kushambulia risasi, kututupia risasi kule sehemu tulipokana yule bwana kusalimiana naye.
Labda alikuja na vitu gani kuja kuwasalimia nyie? Alikuja na nini?
Amekuja na pikipiki yake, nyuma imefunga maroba tupu, maroba yaliokuwepo tupu empty, yani hayana kitu chochote, ila ameyafunga nyuma ya pikipiki. Kufika hapo wakaanza kumshambulia risasi. Yule bwana anataka kuinuka ili mradi akimbie kwa kujitetea kwa kukimbia, lakini ndo hakufanikiwa, akapigwa risasi katika paji lake la uso na zingine kifuani na zingine zikawepo zimepita katika sehemu ya mgahawa ya chakula, watu wanapokula kula chakula, na mageti ya watu ya ofisi za saluni zikatoboa toboa kama risasi 28.
Aha, na baada ya kwa sababu huyo ni mkazi wa Chanika ama ni mkazi wa eneo hilo ambalo mnyie mpo?
Yeye makazi yake yote huwa Chanika, ila kwamba shughuli zake nyingi hufanyia huku kijijini huku.
Lakini katika maongezi yenu hakuwa na kiroba chochote ambacho amekibeba kina mzigo?
Hakuna kiroba chochote alichobeba kilichokuwepo na mzigo aina yoyote. Vipo viroba empty kabisa vilivyokuwepo vipo tupu, kwa sababu na yeye pia huaga usaidia vijana hapa, huwapa pikipiki uendelesha endelesha kama bodaboda, utoaga mikataba.
Sasa
Kwa hiyo alikuwa anasabai kama vile kwa vijana wake tu.
Sasa kwa nini polisi ama hao askari wa hifadhi waje tu wamlenge yeye?
Kwa sababu shughuli zake zilikuwepo za kubeba beba mkaa.
Lakini kama shughuli zake zilikuwa ni za halali za kubeba mkaa na hakuwa na mkaa wowote, kwa nini wamlenge yeye?
Kwa maana ndio hapo sasa tuliposhangaa na kutaaruki, kwa nini wamefanya vitu hivyo, kwa sababu hapa walisimama, walikuwepo, walikuja kama watatu wanne, lakini cha ajabu walivyoanza kutupa risasi, ila yeye ndo hakuwahi kufanikiwa kukimbia, ndo alianza kunanili wale wenzio waliokimbia kimbia wamenusurika.
Asante sana ndugu yangu kwa shuhuda hizo.
Sawa, ila sisi tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu ili mradi hizi taarifa zifike katika vyombo vya habari, ili mradi kutusaidia na matatizo kama haya yanayotokea, kwa sababu kwetu huku hususani kufika kama watu kama nyie, ili mradi kupaisha hizi taarifa kama hizi huwaga changamoto sana, na ndio maana mara nyingi huonewa, kwa sababu hata hao wanasema mikaa isibebwe kupelekwa Dar es Salaam, lakini cha ajabu linatokea tukio hilo, yamepita magari chini ya 20 yanapeleka mikaa Dar es Salaam. Sasa sisi hatujawaelewa, je, wanakataza kubeba mkaa kupeleka Dar es Salaam au ama hawataki pikipiki ibebe mkaa? Kwa sababu wao ndio wanaotusababisha matatizo hayo. Alipokuwepo marehemu Magufuli, pikipiki aliziruhusu zibebe mkaa na alizitolea vibali vizuri tu, na zilikuwa zinaingiza mapato katika wilaya yetu na pasipokuwepo na migogoro yoyote.
Mtendaji, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Sawa. Kwa kuwa hizi taarifa zimefika kwenye mamlaka za ngazi za juu, lakini kama umeshuhudia, labda ni kitu gani ambacho kimetokea?
Maelezo kama ulivyosikia kwa wanakijiji kwamba hakuna cha ziada ambacho mimi naweza nikakiongeza, kilichotokea ndio iko. Lakini sasa kama alivyokuambia mwandishi wa habari kwamba tuna mipaka, si unajua ya usemaji katika hii kata. Kwa mimi na bosi wangu ambao taarifa atanishafikisha na wao naye anafikisha ngazi ya juu. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri sana mimi tena nikatoa maelezo mengine afu leo akasikia viongozi wa ngazi ya juu, itaniingia kidogo changamoto. Kwa hiyo maelezo yaliyotolewa na kijiji yako vizuri, hayana shida yoyote.
Okay, maelezo ambayo ya wanakijiji hapo wametoa ni sahihi.
Au maana ndo alikuwa kabisa eneo la tukio, kwa hiyo ndo maelezo sahihi kabisa.
Okay, sasa kwa kuwa huyu ni kiongozi hapo, labda hatua ambazo zimechukuliwa sasa na viongozi wako ni zipi? Ni kutoa tu taarifa ama kuna hatua zingine?
Wametoa taarifa na maskari walikuja hapa wamefanya kila kitu.
Na hiyo imekuwa ikitokea mara kwa mara ama hilo ni tukio la kwanza?
Tukio la kwanza kwa mimi hapa ni tukio la kwanza.
Okay. Labda una wito gani kwa Watanzania, wito gani kwa wananchi ambao pia wanakusikiliza katika eneo hilo?
Kwa kweli tukio limetokea na wananchi wameshuhudia. Kilichokuwepo ni serikali tu kufuata mkono wake kwamba pale inapotokea tukio basi yule mhalifu achukuliwe hatua za kisheria.
Ili liwe fundisho na wananchi wengine wasiwe wanatenda uhalifu kama huo.
Sawa sawa, asante sana mtendaji.